PBTV Habari.
Mkuu wa mkoa Mvua Mrindoko akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake juu ya ujio wa Mwenge wa Uhuru, ambapo amesema kuwa mkoa wa Katavi utapokea mwenge huo tarehe 24 mwezi wa 8 maeneo ya shule ya msingi Vikonge wilayani Tanganyika. Kauli mbiu ya mwaka huu ni tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai kwa uchumi wa taifa.
Napenda kutoa taarifa kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwamba Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu tutaupokea tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023, na tunatarajia kuupokea katika eneo la shule ya msingi Vikonge ambalo lipo katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Na baada ya hapo mwenge utakimbizwa siku hiyo ya tarehe 24 mwezi wa 8 katika halmashauri ya Tanganyika. Tarehe 25 mwenge utakimbizwa halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Tarehe 26 mwenge utakimbizwa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Tarehe 27 mwenge utakimbizwa halmashauri ya wilaya ya Mlele, na tarehe 28 mwenge utakimbizwa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe. Matarajio yetu na kwa mujibu wa ratiba ilivyo, tutakabidhi mwenge tarehe 29 mwezi wa 8 na tutaukabidhi kwa wenzetu wa mkoa wa Rukwa.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa amewaambia waandishi wa habari kuwa mkoa wa Katavi tayari umejipanga kuwapokea wanafunzi wapatao 2587 wanaokuja kujiunga na kidato cha 5, na tayari wanafunzi takriban 269 wamesharipoti katika shule walizopangiwa.
Fahamu kwamba tayari wanafunzi wetu waliofanya mitihani ya kidato cha 4 tayari matokeo yao yalishapatikana na kutangazwa rasmi mwezi Januari mwaka 2023, na tayari mipango ya serikali ya kuwapangia wanafunzi kujiunga na kidato cha 5 tayari imeshafanyika na imekamilika. Kwa hiyo naomba kutumia pia nafasi hii kuwafahamisha wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwamba kwa mwaka huu 2023 tumepangiwa jumla ya wanafunzi 2587 kuja kujiunga na elimu ya kidato cha 5 na 6 katika shule 8 zilizoko katika mkoa wetu wa Katavi. Kati ya wanafunzi hao, wanafunzi wavulana ni 940 na wanafunzi wasichana ni 1647 ambao jumla yao ni 2587. Na tarehe ya kwanza kuripoti shuleni ni tarehe 13 ya mwezi wa 8, yaani jana, na tayari mpaka kufikia tarehe 14, yaani leo mchana, wanafunzi wapatao 269 wamesharipoti kwenye shule zetu, na tunaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaripoti.
Nikiripoti matukio kutoka mkoani Katavi, mimi ni Laurent William wa PBTV.
PBTV ni yetu sote.